Ni aje mzee?
Bwana, alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Anasaidia.
Yeah.
Yes, weekend iliyopita tumesikiliza albamu yako. So far watu wanaweza wakaipata online mpaka sasa hivi?
Ile ilikuwa ni listening party. Album haijatoka, ilikuwa ni listening party ili muweze kusikia vionjo fulani ambavyo vinapatikana kwenye album yangu. Rasmi itatoka tarehe 16 ya mwezi wa 8. Tarehe 16 mwezi wa 8 panapo majaliwa inshallah.
Nimesikiliza ile ngoma yako na Diamond, naona imekaza sana, na pengine labda idea ilikuwaje mpaka ukaamua ufanye kazi na Diamond? Ni kutokana na ukubwa tu au ukaona au ukaribu wenu au pengine alideserve kuwa pale?
Kwanza sikutarget kufanya kazi na Diamond kwenye albamu yangu ya kwanza kwa sababu ingeonekana tu kwa sababu ni ndugu yake, ni mtu ambaye yupo karibu na nini. Hata ndo maana nyimbo yangu ya kwanza nikafanya na Baraka the Prince. Sikutaka kufanya labda na Mbosso au na Harmonize kwa sababu isingeleta ukubwa. Ya, lakini kwa bahati nzuri labda Diamond alivyosikia ile nyimbo ambayo nimemshirikisha Ceeza Milli, heshima yako, ambayo nimemshirikisha Ceeza Milli wa Nigeria, ni msanii wa Wizkid. Alivyoisikiliza akapenda beat, akapenda vocals, akapenda style ya nyimbo, akasema mimi ningependa kuingia humu. Kwangu mimi ikawa ni sawa zaidi, ikawa ni vizuri kwa sababu Diamond ni mtu ambaye unajua Diamond ni nani. Kwa hiyo mimi nikafurahia, nikaona ni sawa.
Okay. So far albamu yako itakuwa ni mfumo gani? Ni wa online? Ushaweka mfumo ambao watu tutaupata kiurahisi zaidi au unatazamia kuiuzeje? Kwa sababu album bado ni manunuzi yake ni changamoto sana kibongo bongo.
Kwa bahati nzuri Mr. Eazi ameisikia album na yeye ana kampuni yake ya distribution. Kwa hiyo tuko katika maongezi ya mwisho, nadhani yeye ndo ataifanyia nini usambazaji kwa nchi za nje na za kote ulimwenguni, umenielewa? Kwa hiyo sasa ukiona tarehe ya kutoka imesogea mbele, ujue basi mimi na Mr. Eazi tushafikia pazuri, kwa hiyo ndo anaisambaza. Kwa hiyo inaweza kupatikana kwenye digital platforms na inaweza kupatikana kwenye copy ambazo ni hard copy.
Ni story kubwa sana. Kuna uhusiano gani labda na Mr. Eazi ikawaje mpaka mkakutana kwenye hizi issue za kibiashara? Kwa sababu wengi tunatoa akitoa album anaweka tu platform za kawaida, hata Diamond mwenyewe si akufanya hiyo issue na Mr. Eazi. Wewe imekuwaje mpaka ukakutana naye na mpaka akaamua akusambazia hiyo album yako?
Mimi naamini watu wote ambao tupo kwenye entertainment industry ni ndugu. Unajua watu wote ambao tuko kwenye burudani ni ndugu na nini. Kwa hiyo Mr. Eazi mimi ndo nilianza kumapproach, kumtext DM kwamba inakuaje bro, mimi niko Tanzania hivi na hivi na hivi na hivi. Tukafikia pazuri, tukabadilishana namba za simu. Kipindi hicho sasa mimi nataka nifanye naye nyimbo kwenye album. Ya, lakini tukawa tunapishana. Yeye hapendi kutumiwa beat, anapenda kufanya live kama Wizkid. Akiwa yuko Tanzania, mimi sipo Tanzania. Mimi nikiwa Nigeria, yeye yupo Nigeria, tukawa tunapishana. Lakini at the end of the day album ikakamilika, akaja akasikia album. Kusikia album, mimi nilikuwa na mimi point yangu ilikuwa kama tunaweza kuingia mkataba katika ile kampuni yake ya Empower ambayo inahusika na kusaidia wasanii na nini na nini na nini. Lakini bahati nzuri Diamond na Sallam walikuwa Uingereza. Kwa hiyo wakaongea naye zaidi kiundani, kwa sababu mimi sikuwa naye kule. Wakaongea zaidi kiundani kwamba RJ na albamu yake, kwa nini usichukue albamu yote ukaifanyia distribution? Kwa hiyo baada ya Diamond na Sallam kuweza kuongea nao vizuri, ikawa hivyo. Kwa hiyo tukarudi kwangu, tunasoma soma vitu kadhaa, tunaweka kila kitu sawa chini. Mikataba ikienda sawa, basi tutafanya kazi pamoja.
Okay. So far wewe unaonekana sana kwenye mambo ya burudani. Kwa upande wa mpira wewe unashabikia timu gani kwa EPL? So msimu mpya ndo unakuja hivi.
Manchester mimi ndio timu ambayo naipenda sana. Lakini ukishakutanaga na wale Manchester City kidogo da nakuwa na pressure sana. Yeah.
Okay. Kwenye recent party yako Diamond alionekana alivutiwa sana na singeli na aliruka akacheza mpaka Babu Tale akamzuia. Kwa nini Diamond pengine unadhani singeli ni muziki ambao anakuwa na mzuka nao sana? Hata kwenye show kwa tulikuwa Kahama ile alifanya hivyo pia. Ni kwa nini labda kwa ukaribu wako wewe na
Singeli jo ni mziki wa Kitanzania na singeli ni mziki ambao ukipigwa usipochangamka labda tu una mawazo yako binafsi. Singeli ni mziki ambao unamzuka na lile biti ni la kwangu ambalo Diamond alisema atakuja ataingia baadaye, ambalo tunalolitumia mara nyingi lile. Ambayo pia na mimi nina singeli yangu ambayo nimefanya na Sholo Mwamba ambayo nimeiachia tu kawaida watu waisikie kama burudani na zawadi kwao. Kwa hiyo nadhani Diamond anapenda singeli, lakini kinachomchanganya zaidi anaona kwamba nikiimba singeli labda nitawakosesha riziki wakina Dula Makabila, wakina Sholo Mwamba. Kwa ndo bado kama kidogo anaona niingie au nisiingie, ndio kitu ambacho kinamchanganya hadi sasa hivi.
Okay, neno la mwisho labda kwa mashabiki wako.
Kikubwa tu mimi nataka waniamini. Waniamini kwa sababu siwezi kuwaaminisha mpaka mimi mniamini kwanza, ndio baadaye mtaona kwamba RJ ana kitu gani anafanya. Kama albamu yangu ina nyimbo 20 na nimefanya kwa miaka 3, basi ujue kuna vitu vikubwa zaidi nataka nifanye.
Kwa hiyo kikubwa ni nyinyi kuniamini mimi, ndio nitaweza kuwaaminisha kwamba mimi nafanya vitu gani. Album yangu inakuja panapo majaliwa, kila kitu kienda sawa, tarehe 16 itatoka. Ina nyimbo nyingi sana. Ina nyimbo za mduara, ina nyimbo za vijana za kurap, ina nyimbo za Wakongo, Christian Bella, ina nyimbo za aina nyingi sana. Kwa hiyo nadhani mtu akiweka album yangu kwenye gari hawezi kuitoa, kwa sababu akipeleka mbele atakutana na nyimbo anayoipenda, akirudisha nyuma. Yeah, mimi naitwa RJ the DJ, pia naitwa Jordan katika msimu mpya wa Kapuni unaonyesha DStv channel namba 160 Maisha Magic Bongo. I love you all.